Hapa katika Uchumi Zoni tunaangalia wakati wadau wa sekta ya mafuta na gesi kutoka nchi 67 duniani wakikutana jijini Dar es Salaam katika kongamano la tatu la sekta hiyo. Serikali imeahidi kuzifanyia marekebisho sera na sheria za uwekezaji ili kuvutia zaidi uwekezaji katika sekta mbalimbali nchini. Taarifa ifuatayo inabainisha.
Wadau wa sekta ya mafuta na gesi kutoka mataifa 67 wamekutana jijini Dar es Salaam katika kongamano la tatu la sekta hiyo. Makamu wa Rais mstaafu Dr. Gharib Bilali ni miongoni mwa waliohudhuria kongamano hilo na kuelezea namna itakavyonufaisha Tanzania, huku Waziri wa Nishati Medard Kalemani akiweka wazi kukua kwa sekta ya gesi Tanzania.
Kongamano hili litatoa fursa kwa wananchi wa Tanzania kukutana na wataalamu na watu wazoefu katika tasnia hii ya gas na oil. Kwa hivyo tunafurahi sana kupata wageni wazuri, wenye uzoefu, wenye ujuzi na wenye hamu ya kukaa na kuinvest katika nchi yetu ya Tanzania.
Haya ni mafanikio makubwa kwenye sekta ya gesi, na ongezeko linatokana na kuongezeka kwa usambazaji na uuzaji wa gesi kutoka kwenye uzalishaji kwenda kwa watumiaji. Matumizi ya gesi yameongezeka kutoka takribani milioni cubic feet 45 mwaka 2013 na 14 kufikia milioni 110 hivi sasa kwa ajili ya kuzalisha umeme. Lakini yako matumaini makubwa sana kutumia zaidi, kwa sababu miundombinu ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi na mahitaji ya gesi yanaendelea kuongezeka.
Awali akizungumza kwa niaba ya Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Angela Kairuki amesema Tanzania inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji ili kuvutia wawekezaji.
Kwa sasa tunaendelea kuboresha sera yetu ya uwekezaji, ambapo tunaamini kupitia sera hiyo tutakapokuwa na matamko mbalimbali ya kisera, tutaendelea kuweka mkazo ni kwa namna gani wazawa wataweza kunufaika, lakini vile vile wawekezaji wengine wa kigeni ni kwa namna gani wataweza kunufaika na uwekezaji wao.
Pan Africa Energy ni miongoni mwa wanaoendesha shughuli za gesi nchini, ambapo naibu mkurugenzi wake Bizimana Ntuyabaliwe amesema namna walivyopanua wigo wa utoaji huduma.
Asilimia 80 au zaidi ya gesi tunayo supply inatumika kwa ajili ya power generation au uzalishaji wa umeme. Hiyo asilimia 80 ya gesi tunayozalisha ina contribute au inachangia katika uzalishaji wa umeme kwenye grid ya taifa zaidi ya asilimia 40.
Kupitia mkutano huu wa Tanzania wenye nia ya kuwekeza katika sekta ya mafuta na gesi wanaweza kupata fursa ya kubadilishana uzoefu na wenzao kutoka mataifa mengine ambao tayari wamewekeza au kuingia ubia.
Haya, kila laheri wadau zaidi ya mataifa 67 ya kukutana kujadili masuala ya mafuta na gesi. Asante pia Sofia Kesi. Mimi nitumie muda huu kukuaga. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Jacob Mbuya atakuja kukupeleka viwanjani. Endelea kutazama Habari Clouds.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.